Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du! Ehe.
Mm.
Eh bwana.
Mrembo.
Diamond akiona hivi mwanangu sanaweza akatamani kurudi nyuma tena. Kidogo.
Inaonekana katika watu ambao wenyewe wana tabia wakishaacha wameacha. Nisi Diamond pia ni miongoni mwa vijana ambao tuna hiyo kasumba.
Lakini kuna zile mapozi ya kutamanisha. Ndio maana kipindi kile ambapo Tanasha ametoka huko akaonekana yuko Diani Beach pale, alafu yuko amevaa kinguo fulani hivi.
Yeah. Okay. Mm.
Watu wakasema oh, Tanasha ameanza mitego na nini, unajua zile.
Mm. Yeah.
Alafu tena akaja akaonekana tena kuna video moja hivi anakatika.
Anacheza.
Anakatika kweli, amejifunga ka kitenge tu hiyo fulani.
Mm.
Watu wakasema oh, Tanasha anaanza kuonesha mitego sijui nini. Zipo hizo.
Yeah.
Kuna kule kuachana na mtu alafu akawa anakutega au akawa anafanya vitu ili kukuumiza.
Mm. Mm.
Ndio maana kuna wengine sasa unakuta unaachana naye, si namba zenu bado mnazo, kila mmoja nazo, status mnaona,
Yeah, labda unakuwa WhatsApp nini?
anakuwa anarusha boys wake.
Picha, okay. Ili kukuumiza yani. Mm.
Anapost hata jamaa.
Mm. Siku hizi wanaume
Hata anaenda kudownload hata Maarabu huko.
Anachukua thank you baby si ni nini?
Anasema I love you. Thank you for the gift.
Yeah.
Unajua hata hajapewa chochote.
Picha shikaji moja libisho nini na nini zile, alafu anasema hey, kashapata Mwarabu, kashapata mzungu, kumbe hamna. Washikaji nao wakisha siku hizi wakiachwa wanaenda gym kutengeneza body.
Kwa katuchoka sisi weusi.
Yaani hii kaka na kifua kizuri, ili aongelewe tu ili umie. Sasa ya kama Harmonize hivi alivyokuwa amevimba juzi, ametoa anampiga chuma ni gonge chuma leo hatari leo.
Watu wazee wote Diamond alikuwa analia, Harmonize alikuwa kama siafu dume.
Harmonize alikuwa amejaa mshikaji kimejaa, afu yani kama kikupiga banzi.
Kifua kimejaa.
Ndio maana kusema kwamba Harmonize ikitokea hata kama wanataka kurusha mkono na watu wa Wasafi anapiga wote peke yake, yani sioni pale nani Mbosso, Lava Lava, Diamond, Rayvanny, afu ile jeshi Harmonize anawanyosha wote. Yani hakuna kusimama mbele yake. Yule anapiga chuma. Yani akimwambia nataka nikapiga chuma leo mpaka saa 12 kuanzia asubuhi, na anapiga chuma kweli mshikaji. Yuko vizuri. Kona.
Sasa Tanasha bwana ameweza kuposti hiyo picha akiwa nadhani ni pale pale Diani Beach, au sio?
Okay.
Mombasa kule. Aga ni sehemu fulani hivi ambazo aga anapenda kutembelea kwenda kula bata na nini na vitu kama vile.
Yep.
Sasa hapa bwana Tanasha baada ya kutoka ya kuposti hiyo picha akaja akaandika kwamba aside from the bag I want that para simple type of love.
Okay.
Unaona bwana, baada ya kusema hivyo hapa naona anasema huyu hapa anasema Kenyan Shenyeng.
Kwanza mi kabla ya comments mi nilichokuwa nakiangalia kwenye likes pale Uncle Shamte amekuja kulike, manake ameelewa picha au ameelewa nini?
Nani Uncle Shamte?
Uncle Shamte.
Tuna wengine tuna kasumba za kulike tu ovyo ovyo.
Yani kwamba yani unapita tu, yani picha zote ambazo itatokea una like. Lakini huwa sio kila picha Uncle Shamte. Mara moja moja akitoka kuna picha zingine ana like.
Kwa ndio maana sasa unataka kufafanua.
Sema kwa kapenda nini hapa? Hapa kavutiwa na mtoto, sema ah mashallah. Na of course katoka kamependeza. Kwa hiyo huenda wanaweza kawa wanatamani sema kankiwepo nyumbani, lakini Uncle Shamte pia ni mtu ambaye huwa hana noma. Sometimes noma hata kama zipo ni kwa ajili ya upande wa labda kama mama ndo haelewi, lakini Uncle Shamte mambo ni burudani kabisa, hana nongwa.
Huyu hapa anasema kwamba vipi dada Tanasha, turudi tena Tanzania tukapande Rolls Royce ya kaka Diamond.
Kwa wanamkumbushia maskini. Kwa hiyo haya yote ungekuwepo huenda tungenunua, ungekuwa ni vyako.
Hivi toka hata Diamond amenunua analia hajawahi kuja. Alikuja.
Alikuja sasa kuja hapa juzi, yani ndio jua kama ni kababe ni kanyama, yani kamekuja kalishukia Arusha tena kashoka kapepe. Baada ya show asubuhi karudi Kenya. Kwa maana yake angekuwa ni Zari hapo angekuja hata na mtoto nini, si unajua wakamsalimia bibi yenu, lakini kenyewe nenda kwa ajili ya show. Ndio maana Dodoma kaliona kama Dodoma na Dodoma da ni kama vile karibu sana. Au alafu naweza nikamwambia nishukie da niende Dodoma.
Bora Arusha. Hamna. Distance ni moja. Kutoka Dodoma hadi Dar shilingi ngapi?
Kutoka Dodoma Hela ndogo sana kama shilingi elfu kama 15 hivi naweza kafika kama 15, 15, kumi na, ya, 15 kwa sababu kutoka pale elfu 15, ya, elfu 15.
Hadi Dar. 15,000.
Elfu 15.
Sasa
Arusha da mbali kidogo, ni mbali kidogo hapo, unajua.
25,000.
Hapo ni mbali kidogo. Alafu unajua nahisi kwanza mtu anaenda da, labda angeshukia moja kwa moja da, Angetoka Kenya akashukia Dafu ndo akaenda Dodoma huenda.
Dodoma pale kuna Shukia hata pale pale.
Kuna uwanja. Kwa hiyo manake lakini Dodoma akakuja. Kwa nini hakuja Dodoma na afu Arusha Tunatafuta sababu kwa nini Dodoma hakuja na alikuwepo Kenya.
Tunajaribu kutafuta sababu.
Alafu akaja akaonekana Arusha. Alafu akamaliza shughuli zake akawa amerudi zake. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye hataki shobo. Sha move on, sha.
Kwa hapo unamaanisha angekuwa Zari angekuja na watoto ili mradi aje aone ile
Aone pale gari nini apande pande nini azunguke zunguke ipige pige kaka. Yes, nice, nice, nice. Lakini kenyewe hakana time. Na hizi gari zote zingenunuliwa Tanasha akiwepo zingekuwa ni mali zetu. Kwa hiyo isingekuwa ni si ya Diamond, si mali zetu. Kipindi nimekuja nimekuta kuna vyetu. Na tukanunua, ukanunua hii zawadi na hizi hapo tumenunua zote tukiwa wote tunaziuza. Yaani maana yake Diamond angejichanganya akakwambia tunauza gari zote kwa sababu ni ukuta huna kitu. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa nakufulia nguo. Kwa hiyo maana yake kufua nguo hizi gari ndo imesababisha zikaja. Kwa hiyo siwezi nikakubali niondoke niziache hizi alaala ziko hapa zime uwanjani. Labda wa kwamba
Ushahidi. Ushahidi nikuta sina kitu. Ni kioo cha jamii.
Sasa yeye Mondi ananunua kitu tunajua kweli amenunua na Tanasha yupo. Dunia nzima inajua. Kwa hiyo maana yake alikuwa anamshinda kesi. Kwa hiyo anamwambia Tanasha rudi nyumbani Tanzania ukapande ala ala ya kaka kanunua.
Huyu baada ya kusema hivyo, huyu hapa sasa kwamba waga hana time na vitu fake. Anasema yeye anacho kwamba yeye anachokitaka ni vitu OG tu.
Sio fake.
Sikia mashabiki wa Tanasha walivyo.
Eti waga anaga time na vitu fake.
Eti hanaga time na fake Rolls Royce. Anasema anaweza kupanda kwenye original Rolls Royce pekee.
Yeah, alafu unajua kuna kipindi fulani nikaona kaliingia live kwa anasema kwamba Kenya kanapendelea magari, kana gari moja ambayo ni Range, gari yake ambayo kanaipenda, kanayo mpaka sasa hivi huko Kenya. Kwa hiyo msikachukule poa Range ile ile Zari anasema kwamba ana Range na Kenya pia kanayo.
Kana BMW pia.
Kwa hiyo kama tulia tu pale akaongea mambo mengi.
Weyasa kwamba Tanasha is hard working. Anasema she will soon drive her own. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema only Kenyan. Ndo mabinti kama hawa wanapatikana. Anasema kwamba my queen, my boss. Huyu mwingine anasema kwamba you look so amazing Tanasha. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kusema kweli ni kwamba waga unani motivate sana mimi. Anasema kwamba yeye ni upcoming artist lakini waga kwamba na anahitaji support kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Anasema tafadhali angalia video zangu mpya ambazo nimezitoa na uache comment yako hapo chini. Anasema kama utapenda tafadhali naomba unifollow Tanasha Donna Oketch kwa sababu nakuappreciate sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sugar and wahala.
Sugar ndio wahala.
Wahala, wahala we.
Wahala di wahala. Sijaelewa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.